Yo, so Radio Maniac, nataka ku find out the effect of radio and radio changes, unajua. So leo kuna interview kubwa sana inafanyika na kipindi cha XXL. Huyu hapa anaitwa Dozen. So kuna maswali ambayo nataka nimuulize, alafu tutaangalia kabla ya interview, alafu baada ya interview we want to see changes. So interview inafanyika tu na alafu hakuna progress, hakuna kitu chochote. So interview ya leo ni interview na BASATA pamoja na naibu waziri wa sanaa.
Sanaa, habari, utamaduni na michezo.
I'm sure kuna kitu ambacho kimefanya interview itokee. We are going to find out. Dozen, uko safi?
Yo, niko poa, niambie.
Kwanza mzee umeng'aa sana.
Leo naenda kukutana na waziri, nimekaa kiwizara wizara.
I like that. Umeweka vizuri. Na viatu fulani hivi vya kunyatia maeneo nyeti. Alright, good times, good times. Kikubwa kabisa, na hii ni interview muhimu sana ambayo unaifanya this time, eh?
Yeah.
Na kwa nini imetokea sasa hivi?
Umetumia sentence nzuri sana, interview muhimu sana. Nafikiri hii ni interview muhimu sana pia kwenye career yangu.
Okay.
Ni muda mrefu tumejaribu kuzungumza na wizara husika ya masuala ya sanaa, utamaduni na michezo pamoja na habari, lakini hatukuwahi kupata hii nafasi. Kuna kipindi Mheshimiwa Nape Nnauye kabla hajaachia madaraka alitupromise kwamba tungefanya interview, lakini baadaye hakutokea. Lakini tumepata hii nafasi na imekuja kwa sababu sasa hivi kumekuwa na kusimamishwa sana kwa nyimbo. Kwa namna moja ama nyingine inaleta mshtuko fulani kwenye sanaa hususan na muziki kwa ujumla. Watu wamekuwa na uoga, hawajui nini cha kufanya, na kwa sababu haya matamko yanakuja tu moja kwa moja, zile barua zinatoka TCRA ndo zinakuja kwetu, hatujawahi kuambiwa moja kwa moja kutoka kwenye wizara husika. Kwa maana hiyo, hivyo ni vitu ambavyo tunataka tufahamu, ni wanafungia nyimbo au wanafungia videos. Unajua hivyo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu sisi barua ikija inakuja na majina ya nyimbo.
Okay. Yeah.
Kwa sisi kama kituo cha radio ama kituo cha TV tunazisimamisha zile video ambazo hatuzichezi
Yes. Pamoja na nyimbo na audio zake.
pamoja na audio zake. Kingine ni kwamba kuna sisi kama Clouds TV, sababu mimi ni part pale, nafahamu kabisa kwamba kuna video nyingine huwa tunazizuia kabisa mapema kwamba hatuzichezi.
Okay. Yeah. All right.
Yeah? Lakini audio zake tunazicheza kwa sababu sisi pia tunaona kwamba yako kinyume na maadili, lakini tunakuwa tunazicheza nyimbo zake kwenye radio.
Okay.
Hayo maadili ambayo wao wanayapima ni yapi? Unajua, ili hivi vitu visiwe vinatokea, kwa sababu kuna nyimbo nyingine ni nzuri alafu zinazuiliwa, unazidi kujiuliza ni kitu gani kimezuiliwa hapa. Kwa hiyo kuna mafafanuo fulani fulani tunayahitaji.
Okay. All right.
Sio hayo tu, kwa sababu pia leo tutakuwa na BASATA, tunataka tujue jinsi ambavyo wao wanafanya kazi, kwa sababu taarifa tulizonazo na research tuliyofanya ni kwamba ofisi ya BASATA ina watu 7 tu. Dar es Salaam ina studio 249. Wakiamua kutoa nyimbo kila siku, hizo nyimbo 249, hao watu 7 ambao wako BASATA wanaweza kuzisimamia?
Yeah. Okay.
Wanafanyaje kazi kuhusiana na hilo? Kuna utaratibu wowote labda wa kuweza kuwasaidia wasanii wanapotoa nyimbo zao kabla hazijaenda kwenye radio ama TV stations, huwa wanazipitia na kuangalia kama zimefikia viwango ama mahitaji wanayoyataka wao, na kama yanafikia huwa wanawaambia nini?
Viwango. Okay.
Kingine nataka kufahamu ni kuhusiana na hukumu ambayo imetolewa pia kwa Roma, kama unakumbuka vizuri. Naibu waziri ameshawahi kufafanua, lakini tunahitaji ufafanuzi zaidi.
Yeah.
Ikiwa kama Roma alikuwa ametakiwa kurekebisha ule wimbo ndani ya miezi 6, imekuwaje amesimamishwa na kufungiwa kabisa ndani ya miezi 2? Tusisahau serikali yetu pia ina promote watu waweze kujiongeza ili waongeze vipato vyao. Roma amejiajiri kwenye muziki wake, unapomsimamisha miezi 6 then inakuwaje? You understand? Kwa hiyo kuna maswali mengi, na hatutazungumzia tu masuala ya muziki, kuna sanaa za uchongaji pia.
Yeah.
Unafahamu kwamba Tanzania imetajwa kwamba ni moja kati ya nchi ambazo zinaingiza watalii wengi, lakini hatuoni mtu yeyote anayepromote sanaa ya uchongaji wala uchoraji. Lakini ukiingia airport ya Nairobi, Kenya, kuanzia unaingia unaanza kuona masanamu ya pundamilia, ukiingia ndani kule kuna courier shops. Vipi kuhusiana na airport zetu za Dar es Salaam ambazo zinaingiza watalii wengi?
Yeah.
Kuna vitu vingi ambavyo inabidi tuvizungumzie na tuvifahamu kwa undani. Labda kuna vingine ni sisi ndo tunakuwa wazembe wa kuvifahamu, sasa tupate nafasi ya kuvifahamu.
Kama vipi?
Labda saa nyingine tunailaumu tu serikali, kumbe sisi wenyewe ndo tunakuwa tuna makosa ama tujiongeze.
Okay.
So hicho ndio cha muhimu ambacho tunataka kufahamu.
So kuna mlolongo wa vitu ambavyo tayari uko navyo, lakini unachotaka kuona baada ya interview ya leo ni kitu gani?
Kwanza tunataka tupate elimu ya shughuli zote ambazo BASATA inazifanya, yaani mwanzo mwisho. Kuanzia kwenye muziki, sanaa, michezo, masuala ya urembo. Pia tutataka kupata majibu kuhusiana na zile kazi ambazo pia zimesimamishwa. Huwa wanasimamisha nini, video na nini na nini na nini.
Okay.
Au kama ni video ama ni audio peke yake. Alafu tutataka tufahamu uelewa kidogo wa masuala ya kisheria, kwa sababu unajua sheria saa nyingine zinabadilika kutokana na wakati. Katiba yetu ambayo ndio inatumika na Baraza la Sanaa imeundwa mwaka 1977. Wewe unaniambia nini kuendesha mziki ambao uko mwaka wa 2018?
Okay.
Imagine, unaona kuna mabadiliko makubwa.
Yes.
Na tunafahamu kabisa kwamba sheria huwa zinabadilika kutokana na alama za nyakati. So kuna mengi ya kudiscuss kiukweli.
All right.
Labda tutategemea sheria mpya iundwe kwa ajili ya masuala haya ya sanaa. Labda tunategemea kwamba waziri anaweza akaja labda na solution kuhusiana na haya mambo. Kuna mengi ambayo tunayategemea kiukweli.
Kuna msanii yoyote ambaye kwa sababu umepromote hii interview kwa muda, kuna msanii yoyote ambaye ameshakupigia akakucheki akwambia bwana, I need to know this and this and this, kwamba amekupa maswali yake na concern zake, au concern zote zimetokea tu kwenye XXL pamoja na Clouds Media Group?
Cha kusikitisha ni kwamba wananchi ndo wamekuwa wameongoza kwa kutuma maswali na vitu ambavyo wanahitaji ufafanuzi. Lakini kizuri ni kwamba tutakuwa na wasanii wawili ambao tumewaalika watawakilisha wasanii wenzao, kwa sababu mjadala ni mpana kidogo.
Okay.
Atakuwepo Vanessa Mdee, tutakuwepo na wakazi pia kwa upande wa wasanii wa kiume.
Okay.
Alafu pia tutakuwa na wanafunzi wa DSJ, Dar es Salaam School of Journalism, kwa sababu pale ni karibu na sehemu ambayo chuo kipo. Kwa maana kutakuwa na mjadala mrefu kidogo, na pia tutaruhusu simu mbili tatu kutoka kwa baadhi ya wasanii ili haya mambo yaweze kwenda sawa.
Okay.
Wasanii hatujapokea maswali mengi, ila tumepokea kutoka kwa wadau wakubwa wa hii sanaa.
Sana.
Yeah.
All right, good stuff.
All right.
Good stuff. So let's do it. Alafu baadaye kidogo.
We talk more later. Yeah.
Yeah. All right, good stuff, man.
Haina noma mzee. Poa.
So baada ya kumsikia Bdozen nimekubaliana naye kwamba tutakutana saa 10 baada ya kipindi cha XXL. Kabla sijaondoka hapa Clouds nikamuona James Tupa Tupa.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wako XXL. James Tupa Tupa, mwanangu, long time sana.
Yeah. Yeah, sana nakuaje?
Eh? Fresh kabisa.
Upo mzee?
Nipo kabisa, nipo kabisa.
Mzee wazingatia size.
Zingatia. Wewe hutakuwepo BASATA leo.
BASATA bana, na mtihani kidogo chuo. Unajua niko chuo, napiga UD hapa ndio ile najiendeleza.
Ah. Wajiendeleze.
Kwa utakuwa na test moja hivi. Oh, my brother anakuwepo hapa.
Ndio mnapanga michakato.
Mikakati nini, si unajua?
All right. All right. So mshikaji ndo atakuwakilisha kwenye show.
Yeah, ndo nawakilisha manini nini.
Okay. Nice. Hatujawahi kukutana na mwana.
My brother, yeah. It's continue.
Coutinho, oh, Coutinho nimekusikia lakini sijakuona.
Yeah, it's Abdul.
This is great.
Nice to meet you, bro.
Wewe shida yako nini?
Haya, sawa.
Yeah. Sana tu kizazi.
So huyu ndo atamwakilisha huyu.
Hi. Yeah.
Yeah, Coutinho, the only guy doing MBA in Tanzania.
Yeah. Nice.
Nawakilisha, yeah.
Hey, kuna mzee mwingine hapa kutoka team XXL anaitwa KenedytheRemedy.
Ambacho mimi nakitegemea kwenye interview ya leo na naibu waziri ni kitu kikubwa sana. Actually ni matokeo chanya nikisema in general, lakini majibu ya maswali mengi sana ambayo tumekutana nayo mtandaoni ama mitaani ambapo tukiwa tukizunguka, tukizungumza na washikaji, hata kutokea kwa wasanii wenyewe, kwa sababu mimi binafsi ni mdau wa sanaa. Kama mdau wa sanaa pia nategemea kuona kuna majibu au matokeo chanya baada ya mahojiano ya leo na naibu waziri, kwa sababu unajua mwisho wa siku sanaa imewaajiri watu wengi sana, vijana wengi sana, marafiki zangu, watu wangu wa karibu.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, pale ambapo unaona sanaa kama inapata sasa kukwama, yani obstacles na vitu kama hivyo, hata mimi inaniathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu yule ambaye alikuwa ameajiriwa na sanaa, imagine amekosa kazi, akija kwanza kuniomba mimi hela, na wakati hela nilizonazo mimi zinanitosha mimi mwenyewe, au pengine hata hazinitoshi saa zingine.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Pongeza sana Mona Lisa kwa hilo. Swali linakuja kwamba Diamondplatnumz juzi ametangazwa kama mshiriki wa nyimbo ya World Cup.
What if, yani ikatokea kwamba wakamwalika kuperform kwenye siku ya uzinduzi wa kombe la dunia. Fahamu kabisa kwamba pale atakuwa amebeba bendera ya Tanzania.
Baby, beautiful Friday. Leo ni March 16, 2018. Naitwa Bdozen. Ndani ya mjengo leo bana kuna wanafunzi kibao. Umeona bana?
So overview yako kwanza ya Chapchap kwenye ile interview.
Kwanza nitoe shukrani kwa naibu waziri kwa sababu ni mara chache sana nafasi kama hizo zinatokea. Ushirikiano ule ambao alitupa sisi wenyewe tulifurahia. Then second thing, tunashukuru pia BASATA kwa sababu ile ni ofisi ya watu na tulichukua muda mrefu karibu masaa 3 tuko nao tu pale, wakasimamisha kazi zao. Overview ni kwamba tumegundua kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawafahamu kuhusiana na kazi ambazo zinafanywa na BASATA na wizara husika pia, hususan kwenye upande wa sanaa. Lakini kizuri ni kwamba tulipata majibu ya baadhi ya maswali, lakini pia bado kuna mapungufu kidogo ambayo inabidi yarekebishwe kwa jinsi ambavyo interview imefanyika. Kwanza, tunakubaliana kila mmoja kwamba katiba ni sheria mama na imeundwa mwaka 1977. BASATA inatumia sheria ambazo zimetengenezwa mwaka 1984. Kanuni ambazo zinatumika ni za mwaka 2005. Sasa hivi tuko mwaka 2018, ni miaka 13 ambazo tunahisi kwamba zinahitaji mabadiliko. Hizo sera ambazo wanazungumza na kanuni ambazo wamezitengeneza, baadaye majibu ambayo yamekuja ni kwamba wasanii wengi hawajashirikishwa, hususan ambao wako kwenye top game ya sasa hivi, ambao tunaamini kwamba ndo inabidi waweke mabadiliko kwenye hizi nyanja zote. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Kwa maana hiyo bado kuna mapungufu kidogo, lakini tukiwekana sawa, tunaweza kwenda mbali zaidi. Masuala ya maadili hususan kwenye kufungia nyimbo, ndio maana mimi sikuyasisitizia sana, kwa sababu najua kwamba kuna nchi nyingi zinafanya taratibu hizi. Umeona? Nigeria tunafahamu kuna nyimbo kibao ambazo sisi tunapiga huku kule zimefungiwa. Kenya pia kuna video ambazo zimefungiwa. Kwa hiyo hiyo sio cha ajabu sana, lakini pia ndio maana tunasema inahitajika kijana ambaye wa sasa hivi aingie kwenye moja ya Baraza la Sanaa la Taifa ili kuweza kuleta changes. Kuna sehemu kama za kuedit nyimbo ambapo unahisi kama kuna lugha chafu imetumika. Parental advisory, yani kwa nyimbo ambazo zinatoka hizi zisikilizwe na watu wenye umri wa miaka 18. Kwa hiyo hata muda wa kupigwa kwenye radio iwe kuanzia labda saa 5 usiku ama kwenye TV. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikaangaliwa, vikajadiliwa na vikawekwa sawa, and then tukaendelea kuenjoy navyo, kwa sababu huwezi kuniambia mtu anazungumzia, anafanya video yuko anaogelea kwenye swimming pool then awe amevaa hijabu. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo vitu vile vitatu ambavyo mimi nahisi vinatakiwa vifanyiwe marekebisho. All in all, kwangu mimi ilikuwa ni siku nzuri sana na naamini tumetengeneza kitu fulani ambacho kinaweza kikaleta changes kwenye game ya music.
Baada ya ile interview Dozen, najua wewe sio mwanaharakati kwenye swala la muziki, lakini unaweza ukaplay part kubwa sana kwenye changes kama hizo kufanyika.
Yeah.
What next?
Naibu waziri alisema, alituahidi kwamba baada ya mwaka mmoja, yani mwisho wa mwaka huu, kabla mwaka haujaisha, tuiweke vizuri, kwamba atakuwa na majibu ya vile vyote ambavyo vimediskasiwa. Kimoja ambacho nimegundua ni kwamba walikuwa wanakataa, lakini kimoyomoyo kama wanakubali. Mfano kumfungia Roma peke yake na wimbo wa Kibamia, wakati ule wimbo ni wa Rostam, na Maua Sama ameshirikishwa mle kuacha wale pale, na wamegundua kwamba kulikuwa kuna tatizo fulani, japokuwa hawezi, si unajua tena watu wazima, mtu mzima hawezi kuambia amekosea hapo hapo. I'm joking, lakini najua kuna kitu ambacho wamekiona na naamini watakifanyia kazi. So I believe kama jinsi ambavyo amesema naibu waziri kwamba kabla ya mwaka hujaisha vyote vile ambavyo tumevidiscuss vitawekwa sawa, tusubiri. And then baada ya hapo, kwa sababu tunazo recordings na ushahidi, tutahoji baada ya hapo. Hatutakaa kimya kwa sababu tunafanya kwa ajili ya nchi.